Mungu ninayemwamini na kumtumikia ni Mungu mwenye nguvu. Yeye ni Mungu ambaye hafananishwi na miungu mingine yoyote. Uweza wake haulinganishwi, uweza wake hauna mfano. Lakini unajua kinachovutia zaidi kuhusu nguvu zake ni kwamba amewekeza hizo nguvu katika kukusaidia wewe. Amewekeza hizo nguvu katika kukupigania wewe. Yeye anapenda kukupigania, anapenda kukusaidia. Yeye ni Mungu mwema. Anataka kuona wewe ukifanikiwa kila siku. Ndio maana yeye anakufundisha neno lake makusudi ujue ni nini zilizo haki zako, na hapo sasa uweze kudai, na matokeo yake ni kumruhusu yeye kuweza kupigana kwa ajili yako, kupatia mema. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Mwalimu Daudimwarizo, na kipekee kabisa ninakukaribisha katika maisha ya ushindi. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 10, na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Maandiko yanatuonyesha kwa sababu tumempokea Yesu, basi kuna namna fulani ya utimilifu unakaa ndani yetu. Tunapoongelea utimilifu, ina maana jambo fulani lipo katika ukamilifu wake pasipo kupungua kitu. Hili ni neno pana, lakini katika utimilifu huu mimi nataka niongelee upande wa hekima ambayo iko ndani yako. Neno linasema kwa sababu tumempokea Yesu, kumbe ndani yetu tuna hekima. Hekima hiyo iko ndani yangu, iko ndani yako. Tunapopambana katika maisha kila siku, tunapofanya maamuzi mbalimbali katika maisha kila siku, ni lazima tuelewe, lazima tufahamu ya kwamba hatuko peke yetu. Katikati ya maamuzi tunayofanya, tunaweza tukamshirikisha Mungu. Tunaweza tukaomba msaada, tukamwambia Mungu, ninahitaji hekima ya kufanya maamuzi katika 1, 2, 3. Na hivyo ndivyo Yakobo haswa alivyosema katika kitabu cha Yakobo. Akasema, je, mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima? Na aombe, na Mungu atampatia. Ndani yako ipo hekima. Kwa hiyo unapoomba kwa Mungu unamuonyesha ya kwamba Mungu, ninashukuru kuwa umenipa haki ya kuweza kuomba hekima. Hekima yote anayo Yesu, maana neno linasema ndani yake kumekaa utimilifu wa hekima. Kwa hiyo tunapoenda kuomba kwa Baba, ninaomba hekima, Baba anachofanya anairuhusu sasa ile hekima ambayo iko ndani yako na ndani yangu ianze kufanya kazi. Ni kama vile kusema ya kwamba maji yanaweza yakafika kwenye bomba, lakini yale maji hayawezi kutoka mpaka lile bomba limefunguliwa. Tunapoomba tunayaruhusu maji ambayo tayari yapo. Sasa kama kungekuwa hakuna maji ndani ya bomba, hata ukifungua hakuna kinachotoka. Hii ni kuonyesha ya kwamba ndani yako na ndani yangu tuna hii hekima, tuna huu utimilifu wa kimungu tayari unakaa, unasubiri tu tuchukue maamuzi ya kuomba ili Mungu apate haki ya kutubariki kama vile alivyokusudia. Nina furaha siku zote kuambia watu ya kwamba mimi ninamjua huyu Mungu. Yeye ni Mungu mwema, Mungu mwenye mpango mzuri juu ya maisha yetu. Na kwa sababu yeye ana mpango mzuri juu ya maisha yetu, ndio maana anatufundisha neno lake. Ndio maana anakuambia ni nini zilizo haki zako, akitarajia ya kwamba mara baada ya kujua haki zako, sasa utaanza kuomba, utaanza kumtafuta, kuzidai hizo haki zako. Na kwa sababu ya kudai ni kama vile unafungulia bomba, unamruhusu yeye ahusike katika maisha yako. Kwa hiyo shujaa Bwana, huu ndio wito haswa ninaotoa katika somo hili, ya kwamba ndani yako, kwa sababu umempokea Yesu, kuna hekima. Lakini hiyo hekima ili ifanye kazi, inakutaka wewe umuombe kwa Mungu. Mwambie Mungu, ninaomba hii hekima iliyopo ndani yangu ifanye kazi sasa. Na yeye Baba ambaye hana upendeleo atairuhusu hekima iliyopo ndani ya Yesu ianze kufanya kazi pia na kwako. Na matokeo yake ni kukuongoza wewe katika kuishi maisha ya ushindi, maisha yenye baraka tena. Hili ni jambo linalofaa kutafakari. Hebu lipitie tena, alafu litafakari. Ninaamini Mungu atatumia somo hili kukuingiza katika viwango vikubwa zaidi. Mungu akubariki na kutakia uwe na siku njema yenye baraka tele.